Inawezekana umeshuhudia mengi, lakini hii leo nakukutanisha na kabila la Sama Bajau. Hili kabila linajulikana kama wahamiaji wa baharini wanaotoka katika visiwa vya Sulu nchini Ufilipino na sehemu nyinginezo za kusini mashariki mwa Asia. Watu hawa wanaishi baharini katika mahitaji yao yote, yaani hutumia asilimia 60 ya muda wao chini ya maji. Bajau wanaishi maisha yanayohusiana sana na bahari na wanajulikana sana kwa uwezo wao wa ajabu wa kupiga mbizi na tamaduni zao za kipekee. Kwa kuwa wengi wao wanazaliwa baharini na kuzikwa baharini, wamejitengenezea uwezo wa kipekee kuweza kuzamia chini ya maji kwa mpaka dakika 10. Hii ni bila kutumia kifaa chochote cha hewa. Ni rahisi kwa mtu wa kabila hili kwenda umbali wa mpaka mita 200 chini ya maji bila kuibuka. Hiyo imepelekea bandama zao kuwa kubwa zaidi, kuwawezesha kubana pumzi kwa muda mrefu. Na watafiti wengi wanasema kwamba watu hawa wana vinasaba ambavyo vinawawezesha kuishi maisha haya. Watu hawa wameishi maisha yao kwa muda mrefu, ushahidi wa kihistoria ukionyesha kwamba ni zaidi ya miaka 1000. Mlo wao mkuu ni pamoja na aina mbalimbali za viumbe vya baharini, ikiwa ni pamoja na matango ya baharini. Inasemekana kuwa kijadi, wengi wa kabila la Bajau wameishi maisha ya kuhamahama baharini, wakiishi katika boti ndogo ziitwazo lepalepa au katika nyumba zilizojengwa juu ya maji kwa vigingi. Wanafikia ufukweni tu pale ambapo wanafanya biashara, kujificha kutokana na dhoruba au kuzika wafu wao. Ingawa jamii nyingi za Bajau ni Waislamu, imani zao za kidini mara nyingi huchanganyika na maisha yao ya kila siku na mila za kuamini nguvu za asili.